Tunaomba wakati mwingine ikitokea tatizo kama hili, anapofika mtu wa zimamoto kama alivyofika leo, alijua kabisa gari haliwezi kufanya chochote, magari ni mabovu, lakini akasema tu aje kwa ajili ya kusaidiana na sisi wananchi. Ninavyoelewa mimi, kuna kuwaga na zile dawa ambazo wanachanganya kwenye maji kusaidia kuzima moto. Kwa nini asingetubebea walao ile dawa tu? Kwa sababu alifika muda ambao ni mwafaka. Walao angetubebea ile dawa, tungesaidiana na wananchi, tungezima moto. Lakini yeye amefika hajabeba chochote, alafu matokeo yake, labda tu kwa kuongezea, matokeo yake yeye tunapozima sisi moto, yeye anatuchukua sisi video, anatuchukua hivi badala ya kutusaidia. Na hapa amesema alikuja kwa ajili ya kutusaidia, lakini hajatusaidia, alikuwa anatuchukua video.
Wakati tukio linatokea mimi niko mjini. Nimeondoka hapa majira ya saa 2 kama na robo, moto ulikuwa haujaa. Kwa hiyo kwenye saa 2:30 hivi nikapigiwa kwamba nyumba inaungua. Hatua ya kwanza nilienda, kwa sababu nilikuwa Sodeko, nilienda pale fire. Nikatoa ripoti. Wakasema twende. Tumekuja tumeongozana na gari, kumbe gari waliokuja nayo haina maji, haina nini, imekuja imesimama pale. Na wakati nafika hapa moto bado nyumba haija, ni chumba hawa vijana wanatoa toa hii hapa hapa, chumba hiki hapa ndio wanatoa vifaa, wanabomoa na kutoa vifaa. Yaani kwa muda tuliofika fire wangekuwepo, nyumba isingekuwa imeteketea na vitu vyote hivi. Na wakati nawauliza sasa, mmekuja na gari halina maji, anasema lingine tumeomba sijui airport na kuja liko bomba mbili. Toka bomba mbili mpaka hapa yamechukua masaa kama matatu gari kufika. Gari la fire na hili la polisi linakuja hapa, kila kitu kimeshateketea. Sio rahisi sana kwa sasa hivi kukwambia haraka haraka, ila kuna pikipiki mbili, Synology moja na XL moja, yote imeteketea humu ndani. Kuna sofa seti kama 4 hivi, TV kama 3, moja ya inchi 60, nyingine mbili za inchi 21, 21, bati 100. Sasa nilikuwa na mpango wa kuwezua hii nyumba niipandishe, kwa hiyo kulikuwa na bati kama 100 hivi.
Ni gari ambayo haina tanki la maji. Tukasema ngoja tuje tujaribu tushirikiane na wananchi kwa kutumia njia local ways. Tumefika kwa muda, japokuwa baada ya kufika nafikiri tumekuta na tumefanya kazi kidogo. Baada ya pale tukawa kama tumepishana. Wao wanasema mbona mmechelewa na nini, mara vitu kama hivyo. Lakini kimsingi magari mabovu. Na baada ya pale nilichukua hatua, nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya kumtaarifu hilo. Wakati huo tukiendelea na utaratibu kupata msaada wa kutoka kwenye majeshi mengine kama jeshi la polisi na mamlaka ya viwanja vya ndege. Kimsingi gari ya uwanja wa ndege nafikiri imekuja hapa ina sheria zake za kutoka kule. Kama ni muda ambao ni estimate ya ndege kutua, ile gari hairuhusiwi kutoka hata kama kuna tukio. Lakini tuliomba, bahati nzuri gari imefika hapa. Baada ya kufika, wananchi kwa sababu tayari mlikuwa na tempa, mkawa mnazuia vile vile kwamba gari ile isifanye kazi, kwamba tokee na nini. Labda mimi nataka niwaombe tu kitu kimoja. Tuelewe wakati wa matukio kama haya hapa, kwanza ni matukio ambayo yanahitaji utulivu sana.
Tuwaambie kabisa ndugu wananchi kwamba poleni sana kwa tukio hili ambalo limetokea siku ya leo, na tukiri kama serikali kwamba magari yetu mawili ya zimamoto ambayo yapo kwa ajili ya kuhudumia wananchi yamepata hitilafu. Moja lipata ajali, lakini lingine ni bovu kabisa. Lakini jeshi la polisi gari lao ndio ambalo limekuja angalau kufanya msaada na ndio lenye uwezo mkubwa, limejaza maji mengi na ndio maana mmeona limechukua muda mrefu kufanya kazi hii. Kwa hiyo ndugu wananchi, kwanza mimi nichukue nafasi hii kama mkuu wenu wa wilaya kwa niaba ya serikali nimpe pole sana mzee Mhagama pamoja na familia yake. Nimeambiwa walikuwa wanaishi watu watano hapa, wametoka salama yeye, mke wake na watoto na wajukuu, lakini hawajatoka na chochote.